Akanipiga, akanigonganisha na ukuta.
Guy.
Ingine tukatoka tukaenda kwa birthday ya beshte yangu, nikamwambia nimelewa, tuende home. Tukifika kwa vile nilishuka nikatoka kwa gari mbele yake, at that time alikuwa na gari yao jamaa mwingine anaitwa Bontwin. Akanivurutanisha, akanipiganga kofi ni kama nimelewa, nimevaa heels, nikaanguka chini. Akaniamsha, akararua nguo yangu kutoka nyuma, nikabaki ni kama ni leso. Nikakujanga akaniambia ati ajui ni nini sijui nini, nikampea tu chance. Siku ingine nikiwa kwa club hiyo siku alikuwa anapigana na watu. Hata nimeona rafiki yangu mwingine hapa anaitwa Koki akiwa hapa. Hiyo siku alikuwa anapigana na watu, akitolewa nje na bouncer, nikaenda nikaambia bouncer wamrudishe tu ndani, ya watu ndo wamemchokoza. Vile alirudi akaanza tena kupigana. Vile nilisimama akaniambia keti chini, akanisukumanisha nikakaa chini juu nilikuwa na ile uoga ya kupigwa. Nikasema acha nitoroke niendange home badala anipigie hapa. Vile nilitoroka nikampata kama ametokea side ya mbele, ndo akaniumanga hapa kwa mashavu, meno zikajichora hivi, nikitoka damu watu wakanishika, nikaoshwa damu. Akaenda vile tulienda na marafiki zangu, marafiki zangu akamwambia atoke kwa hiyo nyumba, akanifungia kwa hiyo nyumba ndani na akafungia marafiki zangu nje.
Aya, nimenyamaza.
Kitu ongea.
Siku ingine akaamkanga alikuwa anakunywa, akiwa live nikamwambia aache kutusiana. Vile alikuwa anatusiana juu mi most of the times hata akitusiana live mi sikuangi hapo, naendanga kukaa bedroom. Nikamwambia acha kutusiana. Kidogo kidogo alikuwa anatusiana I think na Menace. Alikuwa anatusingi Recho hiyo siku kwa live ya Menace, nikamwambia siwachane na Recho. Akaanza kuniambia eti unatetea Menace sijui juu mlijuananga na yeye kitambo, anashinanga kusema hivyo, ati ulikuwa unaenda kwa live yake. Akaanza tena vita. Akanipiga, akinipiga na napiga magoti namwambia nisamee, nisamee. Nikimwambia nisamee ndio anaendelea kunipiga.
Okay.
Tukakaa siku ingine bado after hiyo story ya nini ya kupatana na Steve Nice. Sasa hiyo ya vile nilimwambia ache kutusi wanawake nikiwa kwa choo, nilimoverhear. Akaanza kusema hujui hao wanawake wewe ndo wanaendanga live wanakuanga huko TikTok wakitusi mamangu. Nikamwambia sasa unatusi aje mtu mwenye hujui? Ndo sasa hiyo siku alikuwa ananipiga tukiwa kwa nini kwa Steve Nice. Tukatoka tukaenda kwa rafiki yangu juu best yangu alikuwa anaishi bed sitter, nikamwambia, akasema anaenda kupigana na Kawira tumpeleke. Nikamwambia mi siendi kupiga Kawira, siwezi enda.
Na mtu ako hapo chini tu we ye tukikunywa hizo machai
Aya, Githaiga
Yes, Janet.
ako kwa guest.
ametext amesema ana post video zangu nikiwa uchi Telegram.
Eh. Hazina shida, wewe sio mwanamke wa kwanza kuona uchi.
Shika, acha post mshike.
Screenshot, ona Janet,
Mwambia
Acha post
Janet,
post
mshike.
Janet.
Pia.
Achana ya post. Walai
Ameishi kukuzia uoga.
Mshikisha mali safi. Janet
Unabembeleza
Janet,
muarrest.
mwanaume.
screenshot those messages.
You can arrest
Keep
Unabembeleza mwanaume
Haina shida Janet,
them as evidence.
tusupportini huyu dem.
Kioi kidogo.
Tusupportini huyu dem against Kioi tuone penye
Ish.
We can arrest
atafika.
Yes, please.
Peter Kioi with this point.
We kiasi.
Kwani Peter Kioi ni nani?
Janet, please keep them as evidence.
Wala
Alafu mtapandisha hata wanawake wengine hapa pia waongee.
Mtu asikutishie. Hii Kenya si ya babake.
Na hii.
We asikutishe na nini na yeye ananiuza hapa ndio sasa nimesikia ni hata mimi nafaa kupanda. Yaani tulikuwa hapa February tukicall out Karangu juu ya unasis. Kioi alikuwa kwa nini? Kwa laini ya kwanza pia yeye kucall Karangu out na hana aibu saa hiyo tuko hapo kwa hizo machai tukikunywa, yeye ndiye na yeye ni yeye sasa ana inherit ile tabia ya Karangu. Kwa nini achape mtoto wa wenyewe alafu anamweka baridi ati msichana hata hawezi? Yaani anaibisha mpaka mwanamke ati unatoa mwanamke nguo unamdhararisha mbele ya watu.
Hostage. Amemshika kama hostage.
Mpaka anakufungia kwa nyumba yako.
Unamhold as a hostage as wewe ni nani ati juu wewe ni TikToker?
My God.
Hai.
Hii tabia ndio tunasema Githaiga, wanawake wajipende na watoke kwa hizi madoa za takataka.
Hata asirudie kitanda, my sister, just go.
Yani tuko huko tukikunywa chai ya Karangu ati tunajaribu kutetea Triza. Juzi kuna mwanamke wetu amekufa juu hii mapenzi ya takataka.
twende the legal way.
Yes,
Haina shida.
Asikutishie baridi ati anataka kuwekea baridi sweetie.
twende the legal way.
Ai.
That.
Mimi ndo nilikuja kujua Kioi alipiga Dr. Alia. Si mara ya kwanza. Guys, hii si mara ya kwanza. Me thought Kioi has changed.
Na huyu Dr. Janet nasikia wako na yeye na mtoto.
Hapana.
Hapana. Uongo.
Na Mali Safi, Mali Safi, wewe nimeishi kikuambia unapiga kula amekuja mimi nakuja kukuambia ukweli. Peter Kioi is anafaa kuliwa na umbwa kwa kiwanja na unakuja kunitusi kila siku. Ndio hiyo. Nilikuwa nimekuambia.
But mimi naambia we Kate, Kate sinaongea about hii story kila siku, mpaka kila siku Kate alikuja kudefend Peter akinitusi.
Akanipiga akanigonganisha na ukuta.
Guy.
Kai.
Ingine tukatoka tukaenda kwa birthday ya beshte yangu. Nikamwambia nimelewa tuende home. Tukifika kwa vile nilishuka nikatoka kwa gari mbele yake. At that time alikuwa na gari ya jamaa mwingine anaitwa Bontwin. Akanivurutanisha, akanipiganga kofi ni kama nimelewa, nimevaa heels, nikaanguka chini. Akaniamsha akararua nguo yangu kutoka nyuma, nikabaki ni kama ni leso. Nikakujanga akaniambia ati ajui ni nini, sijui nini, nikampea tu chance. Siku ingine nikiwa kwa club hiyo siku alikuwa anapigana na watu. Hata nimeona rafiki yangu mwingine hapa anaitwa Koki akiwa hapa. Hiyo siku alikuwa anapigana na watu, akitolewa nje na bouncer, nikaenda nikaambia bouncer wamrudishe tu ndani, hao watu ndo wamemchokoza. Vile alirudi akaanza tena kupigana. Vile nilisimama akaniambia keti chini. Akanisukumanisha nikakaa chini. Juu nilikuwa na ile uoga ya kupigwa. Nikasema acha nitoroke niendange home badala anipigie hapa. Vile nilitoroka nikampata kama ametokea side ya mbele ndo akaniumanga hapa kwa mashavu, meno zikajichora hivi. Nikitoka damu watu wakanishika. Nikaoshwa damu, akaenda vile tulienda na marafiki zangu, marafiki zangu akamwambia atoke kwa hiyo nyumba, akanifungia kwa hiyo nyumba ndani na akafungia marafiki zangu nje.
Aya, nimenyamaza.
Kitu ongea.
Siku ingine akaamkanga alikuwa anakunywa, akiwa live nikamwambia aache kutusiana. Vile alikuwa anatusiana juu mi most of the times hata akitusiana live mi sikuangi hapo, naendanga kukaa bedroom. Nikamwambia acha kutusiana. Kidogo kidogo alikuwa anatusiana I think na Menace. Alikuwa anatusingi Recho hiyo siku kwa live ya Menace, nikamwambia siwachane na Recho. Akaanza kuniambia eti unatetea Menace sijui juu mlijuananga na yeye kitambo, anashinanga kusema hivyo ati ulikuwa unaenda kwa live yake. Akaanza tena vita. Akanipiga, akinipiga na napiga magoti namwambia nisamee, nisamee. Nikimwambia nisamee ndio anaendelea kunipiga.
Okay.
Tukakaa siku ingine bado after hiyo story ya nini ya kupatana na Steve Nice. Sasa hiyo ya vile nilimwambia ache kutusi wanawake nikiwa kwa choo nilimoverhear. Akaanza kusema hujui hao wanawake wewe ndo wanaendanga live wanakuanga huko TikTok wakitusi mamangu. Nikamwambia sasa unatusi aje mtu mwenye hujui? Ndo sasa hiyo siku alikuwa ananipiga tukiwa kwa nini kwa Steve Nice. Tukatoka tukaenda kwa rafiki yangu. Juu best yangu alikuwa anaishi bed sitter, nikamwambia, akasema anaenda kupigana na Kawira tumpeleke. Nikamwambia mi siendi kupiga Kawira. Siwezi enda na wewe ukapigane.